Hello everyone, ni Emmanuel Mkopoa, kwa majina naitwa Chris David, ni developer. Leo tutaendelea session yetu kuhusu za kujifunza kuhusu Laravel. Okay, leo nataka tujifunze nini kuhusu Laravel? Leo nataka tujifunze jinsi ya ku get data from the database, jinsi ya ku post data from the database, jinsi ya ku delete data, and almost kama ni CRUD ile ambapo ni create, read, update na delete. Okay. Tufungue project yetu. Kwa kitu cha kwanza tukumbuke kwamba mara ya kwanza tulitengeneza database yetu ambayo tuliita nini? Tuliita Facebook. Aha. Sasa kwenye Facebook mimi nimesha input data zangu hapa. Nilikuja nikawa na insert hapa, then nikawa na input data zangu ambazo nilizokuwa nimezi input ni hizi hapa. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani naweza nikaziread hizi data au endapo naweza kuzidelete hizi data au nikazi update au nikafanya yani na vinginevyo. Okay, so tuje hapa tukumbuke tuna controller yetu bado tutumia tu ile controller ya post. Tunaweza kwa create controller nyingine, lakini tunaendelea kutumia nini? Controller ya post. Okay, tuanze. Tuna read vipi data zetu kutoka kwenye nini? Kwenye database. Haya, tukumbuke cha kwanza tulishatengeneza, tujue kwanza tuna model yetu ambayo ipo. Tulikuwa na model, tunakuja kwenye app, then nakuja hapo kwenye nini? Kwenye model ambayo tunaona model yetu ipo ambayo nini ni user. Haina shida. Tukiangalia hapa jina linafanana, maana tujaongeza kitu hapa kwa sababu huku ni user na kule ni users ambao ni na herufi ndogo, table yetu inaitwa hivyo. Kwa hapa hakuna shida. Kwanza tuangalie jinsi gani ambavyo nini tunaweza kuzisoma data zetu. Kwa jambo la kwanza kuhakikisha kwamba utakuja hapo kwenye post. Hapo kwenye post hakikisha una include, utasema use, utasema app dash, then ilikuwa kwenye app, then baada ya app inakuja kwenye models. Kwa hapo utasema models, na sasa unaivuta ile model yako, alafu inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa user, then utaifunga kama hivyo. Aha, kwa hapo tayari nini ushaivuta ile model yako. Sasa ipo kwenye nini? Ipo kwenye controller huko. Baada ya hapo sasa tuseme tuite function, tuseme index. Tunataka kama function ni index, tunataka nini? Tunataka tuseme tuite maybe tukite kitu dollar, labda tuseme dollar user iwe sawa sawa na, tunaandika sasa jina nini? Jina la model yetu ambayo ni user, afu tutasema dot dot. Endapo ukisema all, maana yake unataka nini? Uread data zote ambazo zipo nini? Zipo kwenye database. Ndio kwa kutumia hii function nini unakuwa una read data zote. Kwamba unataka uread data zote ambazo zipo kwenye nini? Kwenye database, then uzistore kwenye nini? Kwenye users. Okay, sasa tunataka sasa tuje tuzione. Tutumie maybe tutumie hii hapa, tutumie hii about. Tutumie hii about. I don't think kama ina make sense sana, lakini tutumie tu nini? Tutumie hii ya about. Kwamba tunataka nini? Tunataka sasa tuje kwenye post, tunataka tu return view ambapo nini view yetu ni nini? Tunataka tu return about. Ambapo kwenye about sasa tutengeneze sasa nini? Tutengeneze table yetu, tuifunge table, then kwenye table waga kuna kwaga na table rows hizi, ambapo tuseme hii ya kwanza yenyewe tuseme itakuwa na table heading. Tuseme hii ya kwanza itakuwa imehold, angalia itachukua nini, maybe name, email. Tuchukue tu name na email, tusinalisa sana, tuchukue name, then hii ya pili heading nyingine tena hapa Chukue na email. Aha, kwa hii tumemalizana nayo. Kwa baada hapo sasa hii ni kama vile title tu ile heading. Kwa baada hapo sasa tunakuja nini? Tunafuata data nyingine. Kwa tu hapo then nime copy then nije ni paste hapo. Kwa hiyo kwenye row hii hapa kutakuwa nini? Kutakuwa sasa na datas. Hapa kutakuwa na datas. Kwa hiyo sasa tutakachokifanya hapa, tutakuja hapa juu. Hapa juu tutasema nini? Tutasema tutaandika at for each. Unaona, afu utasema dola huku lipa jina huku. Sasa tunakuja sasa huku kwenye hapa tulikuwa tumesahau hii, ndio maana alafu hapo utasema nini? Tutasema compact, njia rahisi, compact hiyo, alafu utasema nini? Tuandike tu users kwa sababu ya pale tutachukua users wote, tuandike tu users, then hapa nini? Tutasema compact then users. Kwa maana yake nataka ni data zako za users zitoke hapa, yani kwenye about hapa, yani data zako hizi za users zije kwenye nini? Kwenye about page yako. Kwa hapo utasema for each dollar, utasema users, tuseme as user. Maana users ni wengi. Sasa as user maana tunaenda tuchukue nini? Tuchukue user mmoja. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye name yako, kwa sababu utakapopata jina utasema utaweka hivyo au mabano au manani mawili, then utasema dollar user, then akiwa na point kwenye nini? Kwenye name. Na hapa kwa chini na kwenyewe tuicopy tu kwa ajili ya urahisi, then ikipaste, then huyu akimpoint nani? Akimpoint email. Kwa hiyo hapa tuna expect kwamba data zetu hapa kwenye hii name na email za nini zitatokea hapo kwenye nini? Kwenye hiyo table yetu. Kwa hapa tayari baada ya kumaliza utasema nini? At end for each. Kwa hapo everything will be okay. Sasa tuje kwenye nini? Tuje kwenye hapa tunataka nisahau tena kwa kwenye about. Ukisema about controller gani run hii ya index hapa kwenye web. Sasa ndo tuje, nilikuwa nimesahau kwenye web about ya mna, tukisema about tuifute, maana tutasema route dash, then tunataka to get, tutasema endapo utasema about tunataka post controller ndio ikarun dot dot class. Na nataka method gani ikarun kule ambayo tulikuwa tumeita, tulikuwa tumeipa jina gani? Tuangalie, tulikuwa tumeipa jina index. Nataka index ndio ikarun, then itaifunga hapo, everything will be okay. Kwa hiyo nikija sasa huku sasa hivi maana nini tunasema ni about. Ehe, umeona japo kazi kwa umeona data zetu zote zile kwamba jina ni Chris David, Make, Abu Melik, Ima, sio ni japo kazi, lakini tumeona data zetu zote nini zimekuja kwenye mfumo nini? Kwenye mfumo, yani tulitaka kitu kwenye mfumo wa table. Kwa nini zimekuja kwa Chris, Make, kwa data zetu zote hizi hapa zote zimekuja kwa nini? Kwenye web page yetu huko. I hope everyone mmenielewa. Sipendi sana kutengeneza video ndefu. I hope mmenielewa kuhusu nini? Kuhusu hii ku read data from the nini? From the database. Asanteni sana, tutakutana tena kwenye next session.